Yes, karibu sana, karibu tena mtazamaji wa NTEZE Media, karibuni sana siku ya leo, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Jumaa Alhamisi nzuri kweli kweli, siku bora ambayo watu wengi wako vizuri haswa. Siku ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, na taarifa za usajili hapa nchini Tanzania ambazo bado zinagonga vichwa vya habari. Bado habari ni za moto na bado habari zinagonga mambo mengi na watu wengi tumekujua zaidi kitu gani ambacho kinajiri, lakini ambacho ni chesa mazungumzo kwa soka Tanzania kwenye usajili. Kwa upande wa Simba Sports Club ambaye anahusika timu ya Jiji ya Mwanza anaitwa Okejepha ambaye amejiunga timu ya Pamba Jiji. Sasa hii ni taarifa ambayo imetoka ndani ya uongozi wa Pamba, lakini za ndani kabisa hizo, kwa ambapo mkuu wa mkoa wa Pamba Mheshimiwa Saidi Mtanda amewataka Simba Sports kumpatia mchezaji wao Okejepha kujiunga na timu hiyo ya Pamba Jiji. Lakini kingine zaidi ambacho kinavutia kwa timu hiyo ya Pamba ni baada ya kukamilisha usajili wa Lal Bwali ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, huyo ashakucheza Simba Sports Club na akatimkia zake pale bondeni Afrika ya Kusini. Lakini pia kuna usajili mwingine ambao Pamba Jiji wameufanya kwa mchezaji wa Young Africans, aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Ikangalombo ambaye msimu ujao umeona pale yes kwenye timu ya Pamba Jiji, na taarifa nasema wamefanya mazungumzo na kocha Francis Baraza kukinoa kikosi hicho cha Pamba Jiji. Kwa Simba Sports Club wao kama timu wameachana na Okejepha kutimkia zake pale katika timu ya Pamba Jiji ya Mwanza. Sasa kama mdau wa soka unasema nini? Lakini upande mwingine Simba hivi karibuni wanatoa taarifa nyingine kuhusiana na mchezaji wao Deborah Fernandez Mavambo ambao Leonel Christian Ateba naye yuko njiani kuachwa na Simba Sports Club na mambo mengine mengi ambayo yatajiri kwenye tetesi za usajili hapa nchini Tanzania. Sasa we binafsi kama mshabiki wa soka unasema kitu gani? Una mawazo gani? Lakini tukizungumzia takwimu za Okejepha kama mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha la 2024 2025, binafsi sikupata muda mwingi sana wa kumtazama kwa sababu hakupata nafasi nyingi ya kupata dakika nyingi za kucheza, kwa siwezi nikamjaji performance yake ikoje chini ya kocha Fadlu Davids. Je, huko Pamba Jiji atafanya kitu gani? Atafanya nini kuelekea msimu huu mpya unaokuja wa 2025 2026? Okejepha ataofa kitu gani kwenye kosi ya Pamba Jiji ya Mwanza? Na pia kama mashabiki wa soka tutamtazama Okejepha kwa uhuru kabisa na naamini atakuwa nafasi kubwa ya kucheza. Yes, kwa upande wa Simba wao watafanya kitu gani kama kikosi kipya kuelekea msimu unaokuja 2025 2026? Kupitia nje box ya NTEZE Media mazuri tutafahamishana hapa ili kufanya kitu kuwa bora zaidi na kuwa kitu kizuri haswa. Pita kwenye page ya NTEZE Media TZ pale Instagram, so comment, like na share, pia kusubscribe channel yetu NTEZE Media, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Hii sauti ni ya TZ Junior TZ pale Instagram, mambo yatakuwa ni bora sana. Hii ni NTEZE Media, NTEZE Media ni yako, NTEZE Media ni ya kwako muda wote.